Wito kwa halmashauri zote nchini na viongozi wote wa mikoa na wilaya kwamba kazi hii sasa inaanza kwa nguvu kubwa sana. Tulisema huko nyuma na naomba nirudie kwamba mkoa utakaofanya vizuri katika jambo hili, na hawa vijana tutawapa, watu wetu tutawapa kazi ya kuenda kutazama mikoa inayofanya vizuri itapata zawadi. Na kwa hapa Dar es Salaam, katika kila manispaa, mtaa utakaofanya vizuri kuhakikisha kwamba hakuna mifuko ya plastiki utapata zawadi ya shilingi milioni 3 kila mtaa. Kwa hiyo Temeke na halmashauri nyingine za manispaa za hapa Dar es Salaam, kazi kwenu. Tutapita kusimamia uzingatiaji wa sheria, lakini kutazama nani amefanya vizuri zaidi. Na baada ya hapo, huko mbele, kuanzia mwezi wa 7 na kuendelea, tutaweka utaratibu wa kutoa motisha kwa watakaokuwa wanaripoti uvunjifu wa sheria hii. Naomba nirudie, huko mbele kuanzia mwezi wa 7 tutaweka utaratibu wa motisha kwa wale watakaokuwa wanaripoti uvunjifu wa sheria hii. Kuna baadhi ya wenzetu kama mnavyojua kwenye miji mbalimbali, kwa mfano mji wa Moshi, ukimwona mtu anatupa takataka, mwananchi unaruhusiwa kumkamata na wewe unapata sehemu ya faini ile. Kwa mifuko ya plastiki tutaweka utaratibu huo vile vile kuhakikisha kwamba sisi wenyewe wananchi ndio tunasaidia kulindana na kusimamia sheria hii. Kwa kuanzia mwezi wa 7 na kuendelea tutatangaza utaratibu bora zaidi. Ndugu zangu, wale ambao wanataka kuendelea na matumizi ya mifuko ya plastiki wajue hawana pa kukimbilia. Tutabana kila pahala, lakini tutafanya hivyo kwa kuzingatia misingi ambayo tumeitangaza, na yenyewe ni misingi ya kuendesha jambo hili kwa busara na hekima, kuhakikisha kwamba hakuna mtu ndani ya nyumba yake kunaingiliwa na watu kusema tunatafuta mifuko ya plastiki. Hamna mtu anasimamishwa na kusachiwa, hamna mtu anakamatwa na kupigwa pingu, hamna mtu anadhalilishwa utu wake na heshima yake. Naamini kabisa mimi na falsafa yangu ya uongozi ni kwamba inawezekana kabisa wananchi wakielewa jambo wakalitii bila shuruti.